Kamati inayofuatilia maandalizi ya shughuli hii ili tukague kujionea wenyewe maendeleo ya maandalizi yakoje. Wote mnajua tuna tukio kubwa la kihistoria linakuja la mkutano wa SADC. Huu ni mkutano wa 39. Nchi yetu itakuwa mwenyeji, na mara ya mwisho tulikuwa na mkutano huu mwaka 2003. Kwa hiyo ni takriban miaka 16 tunakuwa tena na mkutano huu, tunakuwa mwenyeji na tunakuwa mwenyekiti kwa mwaka mzima ujao wa mikutano yote ya SADC. Kwa hiyo nadhani ninyi kama waandishi wa habari mna jukumu kubwa la kutoa ujumbe huu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa tukio hili. Maandalizi yanakwenda vizuri. Hadi muda huu tuliofikia, naamini kabisa kila kitu kitakuwa kimekamilika kwa ajili ya mkutano. Shughuli zitaanza tangu tarehe 4 mpaka tarehe 18 mwezi wa 8. Kutakuwa na matukio mbalimbali ambayo Wizara ya Mambo ya Nje watakuwa aidha wameshawafahamisha au watawafahamisha ile ratiba kamili itakavyokuwa. Lakini kutakuwa na wiki ya viwanda ambayo hiyo ndio itatangulia tarehe 4 na kwenda mpaka tarehe 8. Lakini baada ya hapo kutakuwa na vikao vya wataalamu, vikao vya mawaziri, mpaka vikao vya wakuu wa nchi na serikali hadi tutakapohitimisha tarehe 18. Sasa maandalizi haya kama nilivyosema yanakwenda vizuri, na baada ya tu ya kumaliza kuongea na ninyi pia tutakaa sisi makatibu wakuu kutafakari yale machache yaliyobaki, kuyawekea utaratibu jinsi gani ya kuyakamilisha. Na mimi nadhani katibu mkuu mambo ya nje, ni dhahiri kabla ya tarehe 4 ile mtakutana na waandishi wa habari. Tutakapokuwa tumemaliza kikao chetu cha Ijumaa tarehe 2, muwape picha kamili sasa, nini kitafanyika lini, wapi na kadhalika, ili wafikishe ujumbe kwa wananchi pia. Sasa shughuli kama hizi ndugu zangu pia ni fursa kwa nchi yetu, kwa sababu kwa mwaka mzima nchi zote za SADC kuanzia ngazi ya wataalamu, mawaziri na viongozi wa nchi watakuwa wanakutania hapa. Kwa hiyo kiuchumi ni fursa kubwa kweli kwetu, na hili ndio kubwa nilitaka wananchi walielewe, wasifikirie kwamba ni event ya wakati mmoja baada ya hapo tumemaliza. Hapana, tuna mwaka mzima wa kuwa mwenyeji. Wenye mahoteli watanufaika, wanaotoa huduma za vyakula watanufaika, wenye usafiri watanufaika. Kwa ujumla kila mwananchi kuna jambo moja au jingine ambalo kwa kuchangia na yeye atanufaika. Sekta yetu ya utalii itanufaika vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mtusaidie kufikisha huu ujumbe kwa wananchi. Na kama kawaida yetu sisi Watanzania ni watu wakarimu, tuonyeshe ukarimu wetu kwa wageni hawa watakapofika nchini kwetu. Wafike, wafanye shughuli kwa amani, waondoke kwa amani, waondoke na sifa njema ya nchi yetu, wasiondoke na sifa ya kufanyiwa vurugu, kuporwa vitu vyao na kadhalika, matukio ambayo yanaharibu sifa ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu, nitaka tu nishare hilo na ninyi, lakini fursa za kusikia mengine zaidi zipo, mtakuja mtaelezwa baadaye siku zinavyokwenda. Naamini pia kuna mafunzo ambayo waandishi wa habari wamepata. Natumaini ninyi wote mlikuwa kati ya wale mliopata mafunzo hayo, kwa sababu mnatakiwa kuripoti, kutoa taarifa ya hili tukio mkiwa na mtazamo chanya wa kujenga nchi yetu na kuipa sifa nchi yetu. Tusiwe wa kwanza kukosoa au kuonyesha kwamba tumeshindwa. Sababu tukitangulia sisi basi mnawapa ammunition na wale wenzetu wa nje kwamba hata waandishi wao bwana wanaona kwamba mambo hayakwenda vizuri.
Sisemi yatakwenda vibaya, lakini kuna watu wengine kawaida yao ni kukosoa tu. Yawe mazuri yawe mabaya, lazima akosoe tu. Yale mazuri hayasemwi, yanatafutwa yale madogo madogo, maana hakuna jambo ambalo linaweza kuwa 100% perfect. Sasa kadogo tu kakiteleza ndio issue hiyo, unakuta ndio headline kwenye vyombo vya habari. Tuache huo utamaduni, nadhani hautusaidii, unatuharibia nchi yetu tu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo mimi naomba niishie hapo, tuendelee na kikao chetu, baadaye mtapewa taarifa ya mambo mengine atakayojiri. Asanteni sana.
Asante sana Chief.
Tafanikiwa kwa sababu nimeridhika na maandalizi yako, mambo machache ya kukamilisha, lakini muda tunao, na ndio maana baada ya hapa tunakutana ili sasa tutapitia moja moja yale ambayo hayajafikia mwisho, tupeane muda wa kuyakamilisha kikamilifu. Lakini maandalizi yanaridhisha kwa kiwango kikubwa na tuna hakika mpaka muda ukifika kila kitu kitakuwa tayari.
Karibu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi naitwa Suleiman Msuya, natoka Tanzania Daima.
Mambo gani? Aha, sasa fanye hivi, katibu mkuu nje, wape contact people kwenye sekta zote ambao watakuwa, kwa sababu sina hakika huyo contact person uliyemtafuta ulipewa kwamba ndiye huyo anahusika ama ulimteua mwenyewe.
Tumepewa.
Aha, kama umepewa sawa, lakini katibu mkuu nje wape orodha hiyo ya watu ambao kwenye kila wizara watakuwa na communicate nao. Sasa ukicommunicate naye kama hataki kuna mengine inawezekana kweli hajayajua undani wake kwa sababu sio ya level yake, lakini yale ambayo tumeshajadili tukakubaliana hana sababu ya kutoyasema. Kwa hiyo orodha hiyo, we unayo orodha hiyo? Unayo? Na ni hao uliopewa orodha ndio hawa respond? Basi utamuona katibu mkuu nje baadaye. Na kama kuna mwingine mwenye shida kama hiyo amuone katibu mkuu nje. Ofisi ya mambo ya nje ndio mratibu mkuu wa shughuli hii. Kwa hiyo mtu akipata jambo lolote ambalo linamkwaza au haliendi vizuri, basi awasiliane na katibu mkuu mambo ya nje. Na sio yeye, sio lazima awe yeye personally, na wewe utoe watu wako wa kuwa contact, maana otherwise utakaa kutwa nzima unaongea na simu tu. Ehe, mwingine kuzunguka ukumbi huu Karimjee pia tutakuwa na vibanda vya maonyesho, na Gymkhana pia kule kutakuwa na mabanda ya maonyesho. Na idadi imekuwa ni kubwa, response imekuwa kubwa kuliko tulivyotarajia. Na maagizo niliyotoa ni kwamba kwa kila aliyeomba tumpe hiyo fursa, kwa sababu nia yetu pia ni na hiyo response kubwa ni nje pamoja na hapa kwetu, lakini hapa ndani ndio imekuwa kubwa zaidi. Na nia yetu ni kwamba tu promote product zetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo wageni watakao kuja watajua kuna product gani wanaweza kuzipata hapa nchini kutoka kwa wajasiriamali wetu, wafanya biashara wadogo wadogo hawa. Kwa hiyo kila aliyeomba, nilichoagiza ni kwamba lazima apewe fursa ya kuja kufanya maonyesho ya bidhaa zake. Kwa hiyo haya ndio maagizo ya ujumla ambayo tumeyatoa, na vibanda vitaanza kuandaliwa muda wowote kuanzia sasa hivi kwa ajili ya maonyesho hayo ambayo yatazinduliwa rasmi tarehe 4 na tarehe 5 ni shughuli za maonyesho zinaendelea mpaka tarehe 8.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Global Education Link inakukaribisha katika maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia. Maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Global Education Link tutakuwepo katika kutoa fursa za udahili vyuo vikuu nje ya nchi katika kozi za aina zote, bila kusahau fani ya afya, biashara, uchumi, sheria na sayansi. Wawakilishi wa vyuo mbalimbali kama India, China na wengineo watakuwepo. Uchambuzi wa kozi za afya utafanyika na timu maalum ya madaktari katika dawati la Medical Tourism, na mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kuanzia asilimia 50 mpaka 70 bila riba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0656 200 200 ama 0677 600.